Watatu jamaa zake wa karibu sana, kwani mfano wa jukumu kuu katika masuala ya wanawake na katika maisha yake.
A woman from Oakland, a black woman, an Asian woman, a biracial woman, the daughter of immigrants.
Kama anavyojulikana kama Momala na watoto wake wawili wa kambo, Kamala ambaye ana umri wa miaka 55 ni seneta wa Marekani na mtoto wa wahamiaji ambaye ameifurahia hadhi yake kama mwanamke mweusi katika tiketi ya chama kikuu cha siasa na kuelezea uwezekano wa mambo mazuri siku za usoni kama yeye na mgombea urais Biden watamshinda Rais Donald Trump. Lakini katika hotuba yake muhimu sana katika maisha yake ya kisiasa, pia aliwageukia wanawake ambao walimuinua yeye na kuelezea walivyokuwa na mchango mkubwa katika maisha yake na kumtia hamasa kuingia katika siasa.
Greetings, America. It is truly an honor to be speaking with you tonight to fulfill that promise of equal justice under law. Because here's the thing, none of us are free unconditional love.
Harris amerejea kusisitiza kuwa anaiweka familia kwanza, na kwake yeye mwanamke ambaye alisimama kwenye mabega ya mama yake Shyamala, mtafiti wa saratani aliyeheshimika sana ambaye alihamia Marekani kutokea India.
And what also moved
Shyamala na mume wake baba yake Harris, mhamiaji kutoka Jamaica, walikuwa mstari wa mbele kwa haki za kiraia katika mitaa ya Berkeley, California.
how I wish she were here tonight, but I know she's looking down on me from above.
Natamani marehemu mama yangu angekuwepo usiku wa leo, lakini nafahamu fika ananiangalia huko aliko.
Thinking about that 25-year-old Indian woman, only 5 feet tall, who gave birth to me at Kaiser Hospital in Oakland, California.
Kila nikikaa namfikiria mwanamke wa Kihindi aliyekuwa na umri wa miaka 25, mrefu wa futi 5, ambaye alijifungua mtoto katika hospitali ya Kaiser huko Oakland, California.
On that day, she probably could have never imagined that I would be standing before you now and speaking these words. I accept your nomination for Vice President of the United States of America.
Nina hakika hakufikiria hata kidogo kwamba leo nitasimama hapa mbele yenu na kusema maneno haya: nakubali uteuzi wa makamu rais wa Marekani.
Now, we have a president who turns our tragedies into
Ukusanyaji maoni unaonyesha Wamarekani wengi wanamuidhinisha Biden kwa kumchagua Kamala kuwepo katika tiketi yake ya kuwania uraisi.
When you grow up here, you are committed from the moment you can open your eyes to justice.
Unapokulia hapa, una nia dhati ya kuanzia pale unapofungua macho yako kwa haki, kwa haki za kijamii mpaka kwa haki rangi tofauti. Unakuwa katika hali nzuri kuhusu mabadiliko ya Marekani kwa sababu hii ni moja ya nchi zenye mabadiliko duniani. Unawaelewa watu ambao walikuwa katika nafasi muhimu za mamlaka, na ndiyo maana nakuja na unyenyekevu mkubwa katika nafasi hii ya uongozi.
Kamala ni mwanamke wa kwanza mweusi kuwepo katika tiketi hii kubwa ya uraisi katika historia ya Marekani na kumpa Biden mshirika ambaye anafaa katika nafasi hiyo kumshambulia Rais Mrepublican Donald Trump.
We're gonna do this! We're gonna elect Joe Biden the next president of the United States!
Kamala ambaye alikuwa ni seneta wa pili mweusi katika historia ya nchi hii alichaguliwa mwaka 2016. Anatarajiwa kusaidia kuwasukuma wapiga kura wa Marekani weusi wa chama cha Democratic ambao ni watiifu katika majimbo yao. Miaka 4 iliyopita, idadi kubwa ya wapiga kura weusi walijitokeza katika kipindi cha miaka 20 kumpigia kura mgombea wa chama hicho Hillary Clinton ambaye alishindwa na Mrepublican Trump. Kamala anajulikana kama ni mtu mwenye ujasiri na mpambanaji mzuri. Khadija Riami, VOA, Washington.